Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya watu 45 wamenusurika kupoteza maisha baada ya kutokea ajali iliyohusisha daladala aina Icha inalofanya safari zake kati ya Tegeta na Kivukoni mkoani Dar es Salaam katika barabara ya Bagamoyo. Wakizungumza na Kurasa katika eneo la Rafia ilipotokea ajali hiyo, dereva na abiria mmoja waliokuwako katika daladala hiyo wamesema chanzo cha ajali hiyo ni gari ndogo aina ya RAV4 iliyokuwa ikiendeshwa na mtu anayesemekana kuwa mwanafunzi wa udereva aliyekuwa na alama ya lena kuingia barabarani bila kuchukua tahadhari yoyote na hivyo kusababisha ajali hiyo.
Mimi nilikuwa ninatoka Tegeta naenda Kivukoni, niko kulia. Huyu mzee anatoka mjini akayutani ghafla. Sasa nikawa nimeshafika, baada ya kumkwepa ndo nimeingia huku. Yaani baada ya kumkwepa nimemkwepa nimeingia huku, ndo akanigonga ubavuni. Nilikuwa na abiria kama 45 hivi. Nilikuwa level city afu wamesimama abiria. Nilikuwa kwenye spidi ndogo. Hata lena, hata ingekuwa sio lena. Ile pale lazima ingetokea kwa sababu kaingia ghafla. Achana na ulena, achana na mambo ya ulena. Yaani hata angekuwa mzoefu kaingia pale ghafla lazima tatizo litokee. Sababu mimi nimeshafika afu kaingia. Baada ya kumkwepa kidogo ndo imekuwa kama hivi.
Dereva gari hii kubwa, tulikuwa pale hivi, ile gari ilikuwa kwenye mwelekeo, yani ishakolea gia. Huyu gari ndogo ambayo ni Lena aina ya RAV4 alikuwa anaingia hivi, anataka kushuka kwa chini, ashafika katikati, dereva akapiga honi sana, lakini alikuwa ashajaa katikati, kwenye kumkwepa ndo ikaingia mtaroni.
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa mtaa wa Kigogo Mkwajuni umeeleza kuibuka kwa vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto kunakosababishwa na baadhi ya wazazi kuwatelekeza watoto na kuwaacha wakirandaranda mitaani. Akizungumza na Kurasa leo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kigogo Mkwajuni, Kombori Jebi, amesema kuwa vitendo hivyo wamekuwa wakifanyiwa watoto wenye umri wa kuanzia miaka 6, jambo ambalo ni hatari kwa kuwa wanaharibika watoto hao kimwili na kisaikolojia.
Ndani ya mtaa wetu wa Kigogo Mkwajuni, hayo matukio yanajitokeza mara kwa mara. Suala la kulawitiwa kwa watoto inatokea mara kwa mara maeneo ya Jaba, na sasa hivi kuna matukio mawili yametokea maeneo ya Kigogo Mapera. Kwa hiyo hali inakuwa sio nzuri na inatishia amani kwa wazazi na watoto wao. Kwa hiyo ni malalamiko sana, wanalalamika kwa sababu wanaofanywa vitendo hivyo asilimia kubwa ni watoto ambao ni watoto wa mitaani, kwa sababu kuna ongezeko kubwa la watoto wa mitaani ambao wazazi wao wanawatelekeza watoto wao, wanakuwa wanalala katika majumba yale magofu, majumba mabovu. Kwa hiyo inapotokea mara nyingi inatokea kupitia watoto wa mitaani, kwa sababu katika mtaa watoto wa Kigogo Mkwajuni wazazi wanakuwa kidogo wanajitahidi kuchunga watoto zao, lakini sasa ongezeko la watoto wa mitaani mtaani kwetu lipo, na wazazi wametelekeza watoto zao, wa baba wa mama wamesababisha kwa matokeo yatokee. Kuna mateja wa aina nyingi, kuna watu ambao wanazurura tu hawana kazi, watu ambao ni wakubwa wenye umri mkubwa. Kwa hiyo mimi nikuomba wazazi wawalinde sana watoto, na hivi vitendo vya utelekezaji wa watoto ni jambo baya sana, kwa sababu kama mtoto unaona ameshinda kulea, mpeleke sehemu husika. Kuna sehemu za serikali, au unaweza kama kuja ofisi ya serikali ya mtaa ukatoa maelezo yako kama mzazi, bwana, mimi mtoto kanishinda, nitachukua hatua gani? Na sitajua kuna, kwa sababu kuna maeneo mengi ya kuwa mtoto anaweza kufikia kama dawati, sehemu za vituo vya polisi, aweza kupata msaada. Lakini kama mzazi unapokaa tu na ukamtupa mtoto na kumtelekeza, ile ni roho mbaya na ni ubaya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mtaa wa Bwawani kata ya Kijitonyama umeadhimia kuwatumia wajumbe wa shina kupita nyumba kwa nyumba kwa lengo la kuhamasisha wananchi kupata chanjo ya Uviko 19 kwa hiari. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Felicianus Kamkala amesema maamuzi hayo yanatokana na mkutano huo kati ya wenyeviti wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam uliofanyika hivi karibuni.
Tulikutana na wenye viti wote wa mkoa wa Dar es Salaam tukiwa pamoja na viongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wa kila wilaya, ambapo tulienda kuzungumzia swala la chanjo ya COVID, kuweka mikakati, kwa sababu pamoja na hayo bado ugonjwa upo, bado ugonjwa upo, kuhamasishwa kwamba bado ugonjwa upo wa COVID na ni hatari, na ni hatari. Kwa hiyo tukaenda kupewa mikakati kwa ajili ya kufanya zoezi la chanjo kwa hiari, kuhamasisha, yani hamasa.
Kwa hiyo katika kile kikao ilionekana kwamba wajumbe wa mashina ni watu wa umuhimu sana katika hilo zoezi. Wajumbe wa mashina ni wa kuwashirikisha kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo tulikutana kwenye kikao pamoja na waganga wakuu wa wilaya ambao ndio wasimamizi wa hilo zoezi, kwamba zoezi sasa litashuka chini kwa ngazi ya mitaa, kuanzia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, alafu mwenyekiti wa serikali ya mtaa naenda sasa kuhamasisha wale wajumbe wa mashina kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la chanjo la nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo ombi kwa wananchi wangu wa mtaa Bwawani kwamba tunaandaa hilo zoezi zuri kwa ajili ya chanjo ya hiari, na kisa tunaona kwamba tunaenda kuwasikisha sasa wajumbe wetu wa mitaa ili tuwe tunaenda nyumba kwa nyumba.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Belinda Semtandi. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.